Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Leo Julai 31, 2018, mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe alitoa majibu baada ya kutakiwa na waziri wa mambo ya ndani kuripoti kwa kamanda wa polisi mkoa wa Lindi kwa kufanya mkutano katika jimbo lisilo la kwake na kusema waziri hana mamlaka hayo kisheria. Muda mfupi baada ya Zitto kuandika katika ukurasa wake wa Twitter, mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema naye akatoa neno kuhusiana na kauli ya Zitto, ambapo Zitto alisema waziri hana mamlaka hayo kisheria na akasema kama jeshi la polisi linamtaka basi wamwandikie kama utaratibu ambavyo upo. Na nukuu alichokijibu Lema: Zitto, Waziri Kange anaweza kuwa hana mamlaka hayo kisheria, lakini nikukumbushe kuwa siku hizi mambo yanaendeshwa kwa mizuka na matamko. Kwa bahati mbaya polisi wameshindwa kushinda jaribu hili. Kwa hali ilivyo sasa, Jokate anaweza kumweka Pinda mahabusu na wakapiga makofi. Hayo ndio alikuwa ameandika Lema. Kwa story na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Millard Ayo underscore. Instagram na Facebook jina ni moja tu, Millard Ayo. Subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma.